Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Familia ya marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato imeomba msaada kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili iweze kupata hati ya kiwanja chao namba 186039/95 kilichopo Ada Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msemaji wa familia na msimamizi wa mirathi Hassani Mahmudi Ali Bwato amesema kuwa ametoa ombi hilo kwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vya habari, akieleza kuwa mgogoro huo umeibuka baada ya mtu aliyedai kuwa msaada kwa familia hiyo baada ya kifo cha baba yao Mahmudi Ali Hamadi Bwato kukamilisha taratibu za kumilikisha kiwanja hicho, lakini baadaye ikagundulika kuwa ni tapeli.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, huu mgogoro wa ardhi wa kiwanja hichi umedumu kwa muda wa miaka 27 na sasa tangu mwaka 1997 baada ya kifo cha marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato, bila familia hii kukabidhiwa hati miliki ya ardhi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana yeye ndo mtu wa mwisho, yeye ndo hata vifungu vya sheria tukiviona humu kwenye mkuu wa wilaya vinamtaja Mheshimiwa Rais, vimetajwa mu vifungu namba fulani na namba fulani. Kwa hiyo sisi tunachomwelekezea kilio chetu ni kwake yeye. Tumeshateseka sana, hatuwezi tukaongea mengi. Unaona, na hivi kwenye sura zetu hataki tuona, atatuona kama yani hatuna huzuni kwamba ile akilio ya nini, lakini ndani ya moyo wetu tunajikaza tu, tumechoka sana. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa mwisho, tunaomba alifuatilie kwa kina ili swala letu na tupate hati yetu milki, tukae na amani. Kutoka na wao wale washatutisha sana, washaleta vurugu sana hapa. Tunawashukuru wakuu wa wilaya, hata kwa wakuu wa wilaya, kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kupeleka hoji zetu na wakawaita. Unaona, lakini sasa ndo visasi vinaendelea, sisi wenyewe tunakaa roho juu juu vile vile, lakini haki ye mwenyewe ni kama rais aitizame.
Mimi ni mke wa marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, hatukuwa tuna matatizo, ndo akaja akatokezea huyo mtu kama mlivyosikia hiyo hadithi. Tumepata shida sana kukaa kule nje, tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia, ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo, ikawa ni mvutano mpaka hao mabibi ndio wameweza kuja kutusaidia. Sisi kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndo kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu, kikubwa ni hicho, hatuna zaidi. Yule bwana kwa sababu yeye alikuja kwa gea kwamba ataweza kutusaidia, watoto watawasomesha, na kuna mtoto mmoja huyo hapo mdogo akasema mimi nitawasomesha watoto wote, na watoto wote, watoto walikuwa kama wanne atawasomesha, lakini hakusomesha hata huyo mmoja, hakusomesha hata mtoto mmoja. Changamoto tulizipata nyingi sana, huwezi ukazielezea zote, lakini tumezipata nyingi sana.
Kwa wakati huo wa matukio nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Ada Estate. Katibu wangu alikuwa Moses Maulid, mjumbe wangu alikuwa Bi Zainabu Fatawi. Ukweli maelezo waliotoa, labda nianzie mimi pale pa kudanganywa. Walipodanganywa, wakati wanakuja kwangu tayari vifaa vimeshafanya nini? Vimeshatolewa, yani hati zile zinazostahiki. Mimi niwashauri kwamba Msiwape hati yoyote. Wakasema tayari tumeshampa. Nilimuona tu katika mazungumzo yake ile bwana si, yani nilivyompima mimi si mwaminifu. Kwa hiyo katika hali ile walipotolewa nje, sisi tulikuwa tunajaribu kuwashauri wafanye nini, kwa sababu mimi sio mwenye kesi, mimi ni mshauri. Mpaka kufikia hatua hiyo watoto wadogo hawakusoma, chakula chao kilikuwa cha shida. Yeye baba alikuwa ni mdanganyifu, hakuweza kuwafanyia chochote. Aliwahi kuniita kwa siri yule baba pembeni hivi, mama wewe si ndio mwenyekiti, njoo tuongee kidogo. Nikamwambia kuna tatizo gani? Ongea mbele ya watoto hapa, kwa sababu mimi nakuja kuwasaidia watoto. Akasema mimi nataka hii ardhi nichukue mimi, nataka nikupe ekari 5 Bagamoyo na gari utembelee. Nikamwambia mimi ni Muislamu, naogopa kifo, naogopa kiama, namuogopa Mwenyezi Mungu, siwezi kuchukua hata senti 5 kutoka kwako. Nilipoondoka tena nikamwachia mwenzangu, naye mwenzangu naye alifuatwa, akaambiwa yeye ndo aliweka kabisa milioni 50 mezani, atasema yeye mwenyewe, na akakataa kijana wangu huyu. Ilikuwa ni kitu cha ukweli. Kama simu zingekuwepo kama sasa hizi sasa hivi tungepiga hata picha ya matukio, lakini wakati huo tulikuwa na vile hivi.
Kipindi hicho nilikuwa jirani hapa na nilikuwa kiongozi hapa. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, nilikuwa mjumbe. Vipindi vyote akiwa mwenyekiti yeye, akiwa mwenyekiti huyu Bwana Moses. Pia ni jirani. Mambo mengi tulikuwa pamoja, tunakuja kusali, tunatembeleana kwenye hii familia. Kwa hiyo matokeo yote haya yanatokea, mimi nipo, wanatolewa watoto wengine nikawachukua nyumbani kwangu, tukasaidiana wakajenga hilo banda la bati, ni banda la mabati, wakawa wanaishi humo. Nikiwa kiongozi, wakati wa kufanya usafi manispaa, hili banda vipi? Na mwenyekiti tunawatetea, jamani waacheni, wanasubiri haki yao. Sisi ndio tukawa tunawalinda, lakini manispaa ikija wanataka kulibomoa lile banda la bati ambalo wanakaa hawa watoto. Sisi tunaomba hivyo, tunakuomba Mama Samia, huko uliko uione hii familia, uekti kama wewe ndio mama, ndo mama yetu, familia hii ipate haki yao. Wamesota miaka mingi mingi, hawa wengine wadogo wanafanya kuhadisiwa tu.